TV, millardayo.com na Cassim Mganga. What's up, brother?
Bana, cool.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Okay, hii ni show yako ya ngapi toka umetoa single yako ya I Love You?
Hii ni show yangu ya tatu sasa.
Okay.
Mbili zilikuwa Zanzibar, ya kwanza kwenye ZIFF, Zanzibar International Film Festival. Ya pili tena Zanzibar tena kwenye sikukuu ya Eid 5. Ya tatu ni hii Serengeti Fiesta Twenzetu.
Ukiongea ukweli wa moyoni, single yako ya I Love You ni single yako ya ngapi kukupa mafanikio baada ya kuondoka Tip Top?
Oh yeah. Ni single yangu ya tatu. Ni single yangu ya tatu ambayo kiukweli naiona imeweza angalau kuonyesha njia kati ya zile mbili ambazo zilitangulia awali kwa mafanikio. Yeah.
Okay. Kuna single ambayo imeshawahi kukupa mafanikio kama ya I Love You?
Tayari nyuma nilikuwa na Awena ambao ni wimbo ulinitambulisha vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kiukweli. Na ni wimbo ambao ulinifanya niweze kuwa kwenye hii nafasi ambayo niko nayo. Sio Cassim Mganga na Awena. Awena ndio ulikuwa wimbo ambao uliweza kunitambulisha vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava na kunipa hatua nyingi sana. Yeah.
Nikihitaji unipe list ya nyimbo zako kubwa 5, utazitaja zipi?
Naam. Melody ya ngoma zote ni kubwa kiukweli. Ngoma zote ni kubwa, sure. Kwa sababu uzuri mimi nachoshukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu sana kiukweli, kwa sababu kila anapokuja watu wanakuwa wananipokea vizuri. Hilo ni jambo ambalo mimi mwenyewe linanipa faraja sana kiukweli. Kwa hiyo mambo yako mengi sana Mela, ndio mwenyewe unajua
Okay. Okay, sawa. Hem, tupe tano kubwa za kwako ambazo zimewahi kukupa mafanikio.
haiwezekani wimbo wangu wa kwanza kabisa.
Ni ya kwanza.
Yes. Alafu kuna Awena, Tajiri wa Mahaba. Kuna Usiende kwa Mganga pamoja na hii I Love You.
Kwa hiyo I Love You imeshika nafasi ya 5 katika nyimbo zilizowahi kukupa mafanikio za kwako.
Sitaki kusema nimeipa nafasi ya tano kwa sababu I Love You unajua imetoka kipindi cha Ramadhani, mwezi mtukufu, tuko kwenye funga na nini. Kwa hiyo hata unaona ngoma ina hit, lakini kulikuwa hakuna chochote kwa sababu tuko tunafunga na mwezi ambao kiukweli vitu vingi vinakuwa kama vinasimama kiukweli, hususan industry yetu hii ya muziki, sio? Kwa hivyo kasi yake ni kubwa sana, ni hatari sana. Kwa sitaki kusema nafasi ya ngapi naipa I Love You, lakini wacha tuone wapi itafika, kwa sababu ndo kwanza ni mbichi na ndo kwanza naanza kuanza kuyaona mafanikio ya I Love You. Kwa hiyo ningependa niipe nafasi kwanza, alafu inshallah tapatikana majibu mazuri baadaye. Naam.
Kuna kitu gani kigumu ambacho bado kiko moyoni mwako unakisikia kwenye maisha yako ya mziki, umekipitia au wakati mgumu?
Nafasi ni ndogo sana, unajua mimi. Nafasi ni ndogo sana. Mimi ni mtu ambaye natamani kufanya vitu vingi vikubwa sana kiukweli. Naeleweka, muziki wangu naufanya, watu wanajua, wanatambua Cassim anafanya nini, sio? Lakini wakati mwingine support inakuwa ni ndogo, huwezi kulaumu mtu. Pengine mlengo ambao unamuona unataka kumfuata pengine yuko tight kwa kipindi hiko, ama pengine time inakuwa ni bado. Mimi ni mtu wa subira sana, unajua. Lakini kwa sasa kiukweli nisipomshukuru Mwenyezi Mungu inakuwa ni kosa sana.
I Love You ina kahistoria kidogo ndani yake.
Mambo yanakwenda. Naam.
Nadhani ulishawahi kuniambia.
Oh yeah.
Unaweza ukashare na millardayo.com na Ayo TV.
millardayo.com, Ayo TV kwa mara ya kwanza kabisa.
Yep.
Hii ni kitu ambayo watu wengi hawafahamu na pengine walikuwa wanatamani kufahamu. I Love You ni wimbo ambao nimepata support kubwa sana kutoka kwa watoto wangu kabisa. Na yote kwa sababu nilikuwa nataka nionyeshe uhalisia, na uhalisia ukitaka kuonyesha kwenye lazima kuwa kuna uhalisia pia. Ya? Sauti za watoto ambao wanasikika mle ndani ni watoto wangu kabisa wa kuwazaa mimi mwenyewe, ambao Bi Aisha, Saidi Samia pamoja na mwana harusi. Naam.
E bwana.
Yeah.
Na kwenye kuandika kwake?
Kuandika mimi mwenyewe ni mtunzi. Mimi nyimbo zangu wanaandika zote kiukweli kabisa.
Ulinigusia ile Gerard Hando ile kidogo.
Yeah. Hando, unajua huwezi kumlipa mtu.
Kulipa wanasema kulipa fadhila ni ngumu sana, lakini shukrani ni kitu kikubwa sana ambacho Gerard Ando, my godfather, amenifundisha hiki kitu. Idea ya live imetoka kwake kiukweli kabisa. Usiku ulikuwa ni mwingi sana, nilipata simu kutoka kwake na tukazungumza vitu vingi sana vya kimaisha. Yeye ni brother yangu ambaye tunashare mambo mengi sana. Tunakaa pamoja kwenye meza mtaani wapi na nini, tunazungumza vitu vingi. Tunakunywa, tunakula na nini. Ananifahamu vizuri na anajua kabisa nini ambacho nakitamani kiwe katika muziki wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alishiriki vizuri sana na ni mtu ambaye aliweza kuniinua pale nilipo, kwa sababu aliona kama nimesusa, kama nimeacha, kama nimefanyaje, lakini haikuwa hivyo. Kwa hivyo namshukuru sana Gerard Ando kwa support yake, namshukuru sana kwa kuweka hii idea ambayo amekuja kuzaa wimbo mzuri, umekuwa burudani kwa watu wangu na umeweza kugeuka kwa biashara pia kwangu. Naam.
Okay. Bana, shukrani sana Cassim Mganga kwa time yako kwenye Ayo TV na millardayo.com.
Salute sana Millard Ayo. millardayo.com, AyoTV.
Yes sir.
Salute. Hi.